Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana majira ya saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za nchini Algeria. Basi ni mchezo wa mkondo wa pili ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya USM Alger wakiwa katika nchi yao ya Algeria wakiwaalika Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penati dakika ya 7, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia goli hili liliweza kudumu kwa dakika zote 90 na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake. Basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo hii ni rekodi ya aina yake ambayo Yanga wameweza kuiweka katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho, ambapo ifahamike Yanga waliweza kuutawala mchezo huu kwa asilimia 54, huku klabu ya USM Alger wakiwa na ball possession ya asilimia 46. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani Yanga walikuwa bora katika maeneo tofauti tofauti katika dakika 90 ambazo waliweza kucheza dhidi ya USM Alger. Lakini Yanga wameshindwa kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho. Kombe limekwenda kwa USM Alger kwa sababu Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga alifungwa bao 2-1 na Yanga ugenini ameshinda goli 1. Kwa hiyo aggregate, yani michezo miwili inasoma goli 2-2, lakini Yanga yeye aliruhusu magoli mengi akiwa katika dimba la Mkapa, aliruhusu magoli 2, huku kwa upande wa USM Alger yeye akiwa katika ardhi yake ya nyumbani ameruhusu goli 1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine USM Alger ameweza kubeba ubingwa kutokana na kanuni ambazo zimewekwa. Mtu akifunga magoli mengi ugenini, basi kwa upande mwingine kanuni hiyo ikaweza kumbeba na kuweza kutawazwa kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo USM Alger ni klabu ya kwanza kutokea katika nchi ya Algeria kuweza kulibeba kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, wewe kama ni Mtanzania umeweza kujivunia kwa kitu ambacho Yanga wameweza kukionyesha katika michuano hii. Ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya makundi katika group stage na kufuzu robo finali. Ni mara yao ya kwanza Yanga kufuzu robo finali. Basi kama umefurahia Yanga kufanya vizuri hivi, hebu bonyeza like katika video hii. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kumalizika na Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kuipongeza Yanga kwa jinsi ambavyo wameweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Ameweza kuandika hivi: hongereni Yanga kwa ushindi katika mchezo wenu wa raundi ya pili fainali kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Nawatakia maandalizi mema, muendelee kuiheshimisha nchi yetu. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu akipendezwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Yanga katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho. Na ikumbukwe mara baada ya Yanga kushinda goli 1, basi wakirejea nchini Tanzania pale airport watakwenda kukabidhiwa milioni 20 fedha taslim kwa goli moja la mama, ambapo ikumbukwe mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kujitolea kwamba Yanga wakishinda goli lolote lile basi atalinunua kwa milioni 20. Kwa hiyo Yanga wamepata goli moja, basi kwa upande mwingine watakwenda kunufaika na kupata milioni 20 fedha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikumbuka wanarejea nchini Tanzania na ndege ya serikali ambayo walipewa na rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ikumbuka Yanga katika kampeni ya fainali wameshinda magoli 2, kwa hiyo wamevuna kiasi cha shilingi milioni 40 fedha taslim kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya kushinda magoli 2.
Hapo tunakwambia kwamba tutakutana tena msimu ujao katika mashindano mapya ya klabu bingwa, ama kama Yanga wakifanikiwa zaidi wataenda mbele zaidi, basi huenda wakazifaidi tena fedha za mama. Nenda eneo la comments ka comment kwa hiki ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kukifanya. Je, ndicho kilichopelekea timu za Kitanzania kufanya vizuri katika michuano mikubwa hii ya kombe la shirikisho na klabu bingwa? Nenda eneo la comments ka comment kwa motisha ambayo mama ameweza kuiweka kwa upande wako, unaiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.